Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du. Watukufu Islam, kama tulivyoambizana kwenye hutuba, mtustahimilie kidogo kwa ajili ya kuwapeni mwaliko wa itikafu kule Kidoti Markazi. Insha Allah, Ramadhani ya mwaka huu kuanzia mwezi 20 hadi kuandama kwa mwezi, ima kuswali Idi pale pale, kunatarajia kutafanyika itikafu, kwamba tunawaalikeni itikafu ambayo itaanzia mwezi 20 Ramadhani ya mwaka huu hadi kuandama kwa mwezi. Tumefahamiana jamani? Walengwa wa itikafu hiyo ni Waislamu wanaume, wanawake, kwa idhini ya wale waliowamiliki. Itikafu hii tumeanzisha mwaka jana, tulikusanya watu 400 karibuni na 50, na wengine wakiwa ni wageni kutoka Mombasa, Kenya, na wengine walitoka mji huu huu wa Kigomani. Kwa hiyo katika ukaguzi wetu wa majina tumeona ipo haja na Kigomani tufike, tuje tuwaalikeni kukaa kwa ajili ya Mungu, kupata ladha ya kumwabudu Mungu, kupata muda wa kusoma Qur'ani, kupata muda wa kutubia, wa kuleta istighfari, dua, adhkari mbalimbali, tukiwa na matumaini ya 100% tutaupata usiku mtukufu wa Lailatul Qadri. Mmetufahamu jamani? Tunawaombeni muje. Nitafurahi sana sura hizi ninazoziona hapa, ambazo nyingine ndio walikuwa mafundi, walikuwa ndio vibarua wa kuujenga msikiti ule. Nitafurahi sana kuziona sura hizo. Na miongoni mwa wajibu wa Muislamu kwa Muislamu mojawapo ni ijabatu da'wa, kuitikia wito wa kheri wa ndugu yako Muislamu. Tunaitana kule tukae kambi kwa ajili hiyo tu, ili Ramadhani ya mwaka huu iwe ndiyo Ramadhani bora kuliko Ramadhani zote zote tulizozifunga. Tumefahamiana eh? Kumi la mara hii la Ramadhani ya mara hii, kumi la mwisho liwe ni kumi bora kuliko makumi yote tuliyoyapitisha katika saumu zetu, tukiyakinisha muda mwingi umeshaenda, palipobakia ni padogo, tutaondoka duniani. Vijana tunawaomba muwe mstari wa mbele, muhudhurie kule. Ikiwa mutahisi tutaswali kule tutanini, sawa, lakini hebu fikiria anayekwenda kambi kuvua kambini huko na yule aliyekaa nyumbani, nani hutarajiwa atarudi na pesa? Kikawaida anayekwenda dago, au sio, hutarajiwa akirudi hata mara hii ataweka mlango na dirisha, mara hiyo atavuta matofali. Wewe si kwamba hupati hapa ulipo, lakini hakitoshelezi, kwa sababu wewe ukiitakifu hapa kidogo utasikia baba hakuna hiki, kidogo kaja mjukuu, babu babu. Tumefahamiana na kwa wake zetu walivyo, si kiasi kuja kutolewa maneno humu msikitini kwamba we umekaa tu huko huko hatuna futari hakuna nini, lakini ukiwa Kidoti huyasikii. Tumefahamiana jamani? Itikafu, tubadilikeni, umri unaisha huu. Ramadhani nyingi kama tulivyosema tushazifunga, haionyeshi sura yoyote kwamba sisi tumeathiriwa na Ramadhani, tuko vile vile. Itakuwaje ndugu zanguni, tushafunga Ramadhani, ikipigwa ngoma Unaona mrika wa vijana mtupu. Tumefahamiana? Hii ni hatari. Njoni kule tubadilike. Ukirudi we huna haja ya ngoma yote yoyote ile, kwa sababu utakuwa umeathirika. Ramadhani yako itakuwa inakulinda biidhnillah. Na tunamalizia kwa kusema hivi, kule hutakiwi kuja na pesa ya kadi. Uje wewe kama wewe tu, hutakiwi kuja na pesa ya nini? Kwa sababu huiwezi. Tukikuambia 80,000 kwa siku 10 unazo? Unazo eh? Kwa hiyo utapata sababu usije, au sio? Njoo bure. Ikiwa una pesa ya sadaka, chukua akiba. Kwenye mkusanyiko ule ni suna kutoa sadaka, watu wanasamehewa dhambi zao kwenye kumi la mwisho, na wewe inamalizika Ramadhani dhambi kwisha za mwaka ule na miaka ya nyuma. Lakini usichukue pesa ya kadi kule, hatutoi bahasha wala hatuweki sanduku la kutia bahasha. Wewe usome Qur'ani tu. Kuna wakati utasoma Qur'ani, kuna wakati utapewa fadhila. Tumepanga vipindi mpaka vya mashindano ya Qur'ani tajwidi, wakubwa na wadogo, mashindano ya Qur'ani hifdhi. Na mara hii tunatarajia tutakuwa na mashindano ya hifdhi watu wazima wanaume, sambamba na kuwa na watu wazima wanawake kwa upande wao. Wallahi, kama utakuja kule utakuja kulia, mimi nimepoteza kukaa Kigomani kule. Tumefahamiana? Kwa hiyo tujeni kwa wingi jamani, mtahudhuria, tumshuhudizeni Mungu, lakini iwe kweli. Na kama unahisi wewe hutaki kuhudhuria usiinue mkono, lakini tutakuuliza, tuambie unataka nini. Jamani, wanaosema watahudhuria kule Kidoti wainue mikono. Iacheni hivyo hivyo mikono juu. Sasa nyinyi msioinua mikono, tuambieni mnataka nini. Nyinyi msioinua mikono kwamba bado mnahisi nyinyi hii dunia inawatakeni, dunia haikutakeni, mutuambie mnachokitaka. Haya, ishatosha. Kama hukuinua mikono ndo Mungu kesha kuona. Kwa hiyo mumwambie Mungu, sisi tunataka kitu fulani. Tumefahamiana. Kwa hiyo jamani, kwa vile pana mwenzangu, mimi ni hilo tu, nimekuja kuwaalikeni itikafu. Kuanzia mwezi 19 ima 18 huwa tunapokea wageni, na mara hii na mara hii asiyemwana aelekejiwe. Tunatarajia fahari yule pale yule pale, na msikiti wa Kidoti una nafasi basi. Pima tano, hujaguswa na mtu. Tumefahamiana? Sio kwamba hapa pale watu kidogo ishajaa unazungumza kwa nafasi yako. Tumefahamiana jamani? Tuje tufaidi, tupate ladha ya kumwabudu Mungu. Mtume ikiwa kumi la mwisho lote alikuwa akikesha, akijitenga na wake zake, akiwaamsha usiku, yeye alikuwa na dhambi, lakini ile pepo kaiona ilivyo, hakustahimili, akawa anakesha kuupata usiku mtukufu. Kwa hiyo tujeni jamani, mnasemaje? Hakatazwi mtu kuleta sadaka. Wewe yoyote unachohisi kinafaa kilete, hata kama hukuja, lakini hatuchangishi hapa kwamba labda bahasha hii bahasha hii. Tuje kuja kukualika tu. Tukipata kipolo kimoja tu tutapika uji siku zote. Tumefahamiana. Tukipata tende boksi moja tutagawana kwa pamoja moja, au tutazipasua mle kwenye sahani. Lakini wewe usiwe na wasiwasi, utakula riziki yako. Utakula nini? Riziki yako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.